Kwanza wale walioonekana juzi wanachama cha CHAKUHAWATA, isipokuwa kama mlivyokuwa mnaangalia wale walikuwa ni watu tu ambao wamekutwa mitaani, na hata kama mkiangalia, kuna baadhi yao walikuwa wamenyoa kinyume na utaratibu, mavazi yao sio. Kwa hiyo kimsingi kile kilichofanyika kwanza ni kudhalilisha tasnia ya walimu, na sisi kama chama pia nafikiri tunakusudia tufanye jambo fulani kwamba yule aliyekuwa katibu kipindi hicho inabidi kwanza tumchukulie hatua, lakini pia tunaomba hata serikali pia iangalie namna kumchukulia hatua, kwa sababu yule anadhalilisha walimu, kwa sababu walimu sisi hatuvai vile na hatunyoi vile. Lakini pia amedhalilisha chama kwa sababu amechukua nembo ya chama ameweka kwenye t-shirt wakati wale sio walimu. Kwanza kama tunavyomtamka hapa kwamba ni aliyekuwa, kwamba moja ya sababu iliyopelekea kumsimamisha ni huo uharamu aliofanya, kwamba anakodi watu mitaani, anawavalisha ma-t-shirt ya chama, alafu anasema kwamba ni wanachama cha CHAKUHAWATA. Kwa hiyo hicho kitendo kwanza tunamchukulia hatua, lakini kingine, kitendo cha kutokea kwenye vyombo vya habari na kuanza kukichafua chama, lakini pia kuonyesha kwamba chama kina migogoro kati sio sawa, hiyo pia ni hatua nyingine ambayo tunataka. Kwa hiyo tunataka tumchukulie mazingira fulani fulani tuweze kumrekebisha kwanza kinidhamu, kwa sababu hiki chama sasa hivi ni chama ambacho kinapendwa na walimu, kwa hiyo hatuko tayari kuhakikisha kwamba chama chetu kinaharibiwa na mtu mmoja.